Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya kwa lugha ambayo inaeleweka na akina mama zetu, lugha ambayo inaeleweka na akina vijana pamoja na akina nyanya na babu zetu, lugha ya Kiswahili. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio please, tuweze kusonga mbele. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 28, Rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto aliweza kuanza ziara yake rasmi upande wa Luo Nyanza, ziara ya siku tatu ambayo aliweza kusema kwamba ni ziara ya kimaendeleo. Akaanzia upande wa Migori, kisha jioni jioni akaenda kulala upande wa Kisumu State Lodge. Lakini alipoweza kufika Kisumu town, hali ilikuwa ni kama hii. Of course, hatujaweza kukataa ndugu zetu mahala ambapo natoka upande wa Luo Nyanza, mama zetu, baba zetu waliweza kujitokeza wakamkaribisha William Ruto kwa nderemo, jinsi ambavyo umeweza kuona hapo. Kuna wale ambao maybe walikuwa wanataka kuona William Ruto anaonekana kivipi, wakaweza kujitokeza. Lakini kuna kitu ambacho mainstream media haiwezi kukuonyesha. Hiyo video ambayo tumeweza kucheza ya kwanza ni ya mainstream. But now we have those people wenye wako kwa ground, Gen Zs, ambao kazi yao ni kutumia simu kurecord yale ambayo yanaendelea. Let me tell you, kipindi William Ruto alikuwa anazungumza upande wa Kisumu, anawaambia kwamba tuliweza kuunda serikali ya broad based government ambapo tuliweza kuleta Raila Odinga. Unasikia kwamba uongo. Kila kitu ambacho William Ruto alikuwa anakizungumza anaambiwa kwamba ni uongo. And this is the real video, not edited video. Please watch.
Tuungane, tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza waungwana wa Kisumu, juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimetengeneza baraza la mawaziri ya kutuunganisha sisi wote kama Wakenya. Mimi nawauliza watu wa Kisumu kwa heshima.
You know, there are some of the things mainstream medias hawawezi wakawaonyesha. Zakayo aliweza kuchanuka kile kipindi cha maandamano ya Gen Z. Aligundua kwamba mainstream medias ndio wanamulika maandamano sana sana, so akaenda akawachotea vitu zake kidogo kidogo. Mainstream medias wakaacha kumulika William Ruto. And in fact nowadays watu ambao wanamulika William Ruto is YouTubers kama mimi na wananchi kama akina Kebaso Morara. So this was our brother mwenye aliweza kushika the ground jinsi ambavyo ilikuwa, licha kwamba William Ruto aliweza kukaribishwa, lakini kipindi ambapo alikuwa anazungumza hali ilikuwa ni hiyo. Kuna wale ambao wataniuliza basi mbona waliweza kumkaribisha? Kuna wale ambao hawakukuwa wanajua William Ruto anaonekana kivipi, walienda kumuona. Kuna wale ambao hawakukuwa wanajua kwamba William Ruto anadanganya kivipi, so walienda kuhakikisha kwamba hizo ahadi za uongo ambazo William Ruto anatoa ni zipi. But what are the reasons as to why, licha kwamba ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu waliweza kujitokeza upande wa Kisumu wakamkaribisha William Ruto, lakini kwa kile ambacho alikuwa anazungumza wanamwambia uongo. What are the reasons? Hizo reasons ndio tunataka tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama wewe ni mgeni, Please take your 1 second or two, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu kuna penya ambapo umeweza kukuambia hapo chini kwanza kabisa kwamba share, please fanya hivyo tu. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media. Asante kwa kuweza kulifanya hivyo ama kwa kuweza kulifanya hilo. Karibu tusonge mbele. What is the reason as to why the Kisumu people heckled President Ruto that you are a liar? Uongo, muongo. Si hata umeweza kusikia. Number one, it is because President Ruto is a professional liar. Ni kama President Ruto ameweza kuenda shule ya kudanganya. Hata mtoto mdogo wa chekechea ameweza kugundua kwamba President Ruto anadanganya. Mtoto mdogo wa chekechea, nursery school, anajua kwamba President Ruto anadanganya. Si uliweza kuona kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z? Even kids were singing Ruto must go because they have learned that Mr. Ruto is a professional liar. Anadanganya. Kuna wale ambao wataniambia ebu tupe mfano moja wa Ruto kudanganya. Number one, Ruto aliweza kuwaambia kina mama kipindi cha kampeni kwamba endapo ataweza kufanikiwa ashinde kiti cha urais, ha? Miezi mitatu ambayo atakuwa mamlakani, ya kwanza atatoa diapers kwa wale akina mama ambao watajifungua kwa ile miezi ya kwanza mitatu ambayo atakuwa mamlakani. Aliweza kuwapea diapers? Si hakuwapea? Is that not lie? Huo si uongo? Ruto akaweza kuambia akina mama mboga, akina baba, akina vijana wa bodaboda kwamba atawapea Hustler Fund without asking them to refund that money. Hustler Fund ambayo Wakenya waliweza kuchukua, so wanaitisha walipe. And in fact nimeweza kuona Wycliffe Oparanya akiwatishia wananchi wale ambao hawataweza kurudisha Hustler Fund. Ruto aliweza kusema kwamba serikali yake haitaweza kuleta mrengo wa upinzani ndani ya serikali. Ataacha mrengo wa upinzani uweze kufanya kazi yake, wapige serikali msasa. And in fact aliweza kusema kwamba atataka a strong opposition leaders. Siendi ameweza kucompromise opposition leaders. Si huo ni ukora? Ruto akaweza kuambia vijana kwamba nitawapea kazi katika serikali yake ya Kenya Kwanza. Ameweza kuwapea kazi ya vijana. Vijana wengi wameweza kugraduate, lakini hawajaweza kupata kazi. Hizi zile kazi ambazo aliweza kuahidi wananchi hazijaweza kupatikana. That is reason number one, because of Ruto is a professional liar. Number two, state of economy. Ruto kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani aliweza kusema kwamba mtu ambaye aliweza kuharibu uchumi ni Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuungana na Raila Odinga ambaye alikuwa anaita kwamba yeye ni kitendawili. Sasa hivi uchumi ni mbaya, atamsingizia nani? Because yule mtu ambaye alikuwa anasema eti kwamba waliungana na Uhuru Kenyatta wakaharibu uchumi, sasa hivi ni rafiki yake, atalaumu nani? Wananchi wanafunga biashara kwa sababu wameweza kuongezewa ushuru. Wananchi wanapoteza ajira kwa sababu wameongeza ushuru, makampuni yameanza kufunga kazi zao hapa nchini. The other day niliweza kuona KK wameweza kufuta 400 workers ambao walikuwa wanafanya kazi KK security team. So huo ndio uchumi ambao uko sawa? This time round atamlaumu nani? Because of bad economy. Number 3 na ya mwisho, most of these people ambao walikuwa na shout kuelekea kwake William Ruto kwamba uongo uongo, they are the Gen Zs.
These are the people who are protesting, singing Ruto must go. They were not after the broad-based government. Haki ya Mungu hivi, as we speak, despite William Ruto being welcomed in Kisumu, there are some of the people, even from Raila's stronghold, who are against Raila, William Ruto handshake. Anyway, for me, I'm just assuming that Raila, by the Raila ni kiongozi wangu mimi tangia kitambo, but I'm just assuming that Raila decided to cool the temperatures of the Gen Zs because of AUC campaign. Nanielewa? I'm just assuming that because of broad-based government, that is why the Gen Zs waliweza kuhisi kila kitu ambacho William Ruto anazungumza ni uongo. Nanielewa? Namba ya mwisho, it is because of corruption. William Ruto alisema kipindi cha kampeni kwamba atamaliza corruption ndani ya serikali yake. Amemaliza kweli? Sasa hivi pesa zinaendelea kupotea kutoka kwa serikali yake. Sasa hivi, like yesterday we were discussing a certain issue ambayo iliweza kutolewa na wizara yake John Mbadi ya Treasury, mahala ambapo wanatuambia kwamba serikali ilikuwa imeallocate kando 24 billion as a subsidy for fuel, but the government ended using 47 billion. Is that not corruption? So William Ruto aliweza kutuahidi kwamba atamaliza corruption, but corruption inazidi kuendelea katika serikali yake. Because of corruption ambayo inaendelea hapa nchini na hakuna maendeleo ambayo tunapata, that is why ulikuwa unaona wananchi wanamwambia kwamba uongo. Na kitu kingine mimi nadhani kwamba it is because of early campaign, early 2027 campaign. William Ruto sasa hivi yuko in a campaign mood. Hakuna maendeleo ambayo ana launch mapya, ni campaign mood. Kama unasema eti kwamba nadanganya, tell me any good project ambayo ameweza kuchukua upande wa Kisumu, other than saying that niliweza kumleta Raila Odinga ili tuweze kuleta serikali pamoja. Hakuna project ambayo aliweza kuleta mpya. What is your take, ladies and gentlemen? Sasa hivi umeweza kuamini kwamba mainstream media haiwezi kukuonyesha vitu zingine. Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. God bless you. Asanteni sana. See you in the next video.